Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi vya Makesha ya Asubuhi vinavyoletwa kwenu kila siku na TUCASA KCMC. Leo ni Disemba 24 mwaka 2019, tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu, na mada yetu ya leo inasema mada zisizokwisha, na fungu letu linalotuongoza siku ya leo linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Asante kwa kutuamsha salama wenye afya tele. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza. Tunaamini kuna wengine wameamka na uchovu wa mwili, wengine wagonjwa. Wekea mkono wako wa uponyaji ili sote tukapate kuwa na furaha tena katika siku ya leo. Tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungu linasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, katika maisha haya tunaweza kuanza tu kuelewa mada ya ajabu ya ukombozi. Kwa ufahamu wetu mfinyu tunaweza kuzingatia kwa dhati aibu na utukufu, kifo na ufufuko, haki na rehema zilizokutana msalabani. Na bado kwa umakini wa uwezo wetu wa akili tunashindwa kuelewa umuhimu wake kamili. Urefu na upana, kina na kimo cha upendo unaookoa unaeleweka kwa utusi utusi. Mpango wa ukombozi hautaeleweka kikamilifu hadi pale waliokombolewa watakapoona kama wanavyoona na kujua kama wanavyojuliwa. Lakini katika zama zote ukweli mpya utaendelea kufunuliwa kwa mshangao na furaha. Ingawa huzuni, maumivu na majaribu ya dunia yatakuwa yamekwisha na kesi kuondolewa, watu wa Mungu wataendelea kuwa na ufahamu wa akili ulio dhahiri juu ya gharama ya wokovu wao. Siri ya msalaba inaelezea siri nyingine zote. Katika nuru inayomulika kutoka Kalvari, tabia za Mungu zilizotujaza hofu na kicho zitaonekana kuwa ni nzuri na za kuvutia. Rehema, wema na upendo wa mzazi zinaonekana kuchanganyika na utakatifu, haki na nguvu. Tutakapoutazama utukufu wa kiti chake cha enzi kirefu na kilichoinuliwa, tutaiona tabia yake katika mwonekano wa fahari na tutafahamu kuliko kabla umuhimu wa kile cheo kinachomfanya apendwe Baba yetu. Aya ya mwisho nasema, itaonekana kuwa yeye ambaye hana ukomo katika hekima asingebuni mpango wa wokovu isipokuwa kafara ya mwanaye. Fidia ya kafara hii ni furaha ya kuijaza dunia na watu waliokombolewa, watakatifu, wenye furaha na wasiopatwa na mauti. Matokeo ya pambano la Mwokozi na nguvu za giza ni furaha kwa waliokombolewa na kuuletea heshima utukufu wa Mungu milele zote. Na hiyo ndiyo thamani ya nafsi ambayo Baba ameridhika kwa gharama aliyoilipa. Kristo mwenyewe atakapoyatazama matunda ya kafara yake kuu ataridhika. Jeshi la waliokombolewa litakuwa utukufu wake milele zote. Na huu ndio mwisho wa somo letu la asubuhi ya leo. Bwana akubariki sana unapotafakari haya katika jina la Yesu Kristo, amina.